Hii ni Wasafi News. Chuo cha Afya na Sayansi Mpanda mkoa wa Katavi kinakabiliwa na changamoto ya upungufu wa majengo, watumishi na ukosefu wa vifaa vya kada ya famasia, jambo ambalo limepelekea shirika la Christian Social Service Commission CSSC kukarabati maabara na kujenga darasa moja lenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 200 ili kupunguza baadhi ya adha na kusaidia wanafunzi kusoma katika mazingira rafiki. Akitoa taarifa mbele ya mgeni rasmi Bi Lightness Michael, ambaye ndiye mkuu wa chuo hicho, amesema changamoto bado ni nyingi. Anawaomba serikali, Wizara ya Afya na wadau wa maendeleo kuendelea kujitolea ili kuhakikisha chuo hicho kinakamilika.
Tuna changamoto kama unavyoona, majengo bado hayatoshi. Tuna changamoto za ofisi, tuna ofisi 4 tu pamoja na store moja. Tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi. Kama nilivyokuambia, chuo kina watumishi 10, ambapo katika hao 10 watumishi 5 ni fani ya uuguzi ambao tunatarajia tukipata majengo zaidi kuanzisha fani ya uuguzi. Lakini pia tuna watumishi 2 tu wa idara ya famasia. Kwa sababu saizi chuo kinatoa kozi ya famasia, tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Lakini pia pamoja na upungufu wa majengo pamoja na walimu, tuna upungufu wa vitabu vya kada ya famasi. Pamoja na kupata msaada kutoka Maktaba Kuu ya Taifa, lakini vitabu vya kada ya famasi hatukupata kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba meza yako na kwa ushawishi wako mkubwa utusaidie kuomba wadau mbalimbali waweze kusaidia katika hilo.
Naye mkurugenzi wa huduma ya afya kutoka shirika la Christian Social Service Bi Josephine Balat amesema lengo kuu ni kuboresha huduma za afya na elimu hapa nchini.
Mradi huu umetugharimu jumla ya shilingi milioni 226,336,191. Kama ambavyo umepewa taarifa, milioni 75 ndio zilitumika katika ukarabati wa maabara na milioni 150 zilitumika katika ujenzi wa darasa. CSSC napenda kutoa shukurani za dhati kwa serikali pamoja na serikali ya Ujerumani ambao pia ilisaidia kupitisha mradi na kutoa fedha hizi. Na vile vile serikali kupitia kwa Wakatavi katika kuendeleza ushirikiano wetu kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za jamii hapa nchini, hususan huduma za afya na elimu.
Kwa upande wake mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko aliyekabidhiwa darasa na maabara ameiomba Wizara ya Afya kuhakikisha chuo hicho kinapata watumishi wa afya na vifaa vya maabara ili wanafunzi waweze kupata elimu kwa vitendo.
Nichukue pia nafasi hii kuiomba Wizara ya Afya kuendelea kukisimamia chuo hiki tukishirikiana kwa pamoja na sisi wa mkoani kuhakikisha kwamba watumishi wanapatikana kwa idadi inayohitajika ili masomo yaweze kutolewa vizuri. Lakini pia niwaombe Wizara ya Afya kuweza kuweka bajeti au kuweka mipango inayofaa kuhakikisha kwamba hii maabara ya vitendo inayoitwa Skills Laboratory nayo iweze kupatikana, ambayo itawezesha kuweza kuendesha mafunzo ya nursing hapa, ambayo pia itatuhakikishia upatikanaji wa wauguzi kwenye hospitali zetu zilizoko ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tunaomba wizara itusaidie kwa hilo ili na sisi tuweze kupunguza kwa kiasi kikubwa mahitaji ya watumishi ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.